Ndio huyu.
Eh, ndio huyo.
Wewe nani?
Nani mwema?
Una shida na mimi?
Kaka Beka. Mimi dada yake Beni hapa.
Dada yake Beni.
Eh.
Dada, shikamoo dada.
Marahaba, vipi hali kaka?
Salama dada, rafiki yangu anaendeleaje Beni?
Beni bado kaka yangu, ndo kule tumempeleka. Kwa hiyo sasa mlikuwa mnatakiwa nyinyi wote ili mradi mpate kupona kaka yangu.
Basi dada tuende.
Sasa makalani tushampata tayari.
Makalani mmepata?
Na tushampeleka eh.
Dada yangu basi nichukue, napata tabu dada yangu, twende.
Utapona kaka yangu, ndo tunakuchukua na wewe.
Usijali, usijali, usijali. Mungu atasaidia.
Dada utapona kweli?
Utapona kaka, utapona.
Huku njia huku.
Dada napata tabu.
Utapona kaka yangu.
Makalani anaendelea vizuri.
Ulijiona mjanja siku zile, unipiga mikanda na shoga yako, haki kwa wapi? Umefungwa kamba. Halo, kelele. Kelele itakuwa upone ujue wewe. Wewe tulia wewe, unamwita mganga? Mama yangu, wewe wagonjwa wenyewe hawa. Anaongea na ng'ata. Tulia.
Shikamoo.
Baba huyo atoka shambani.
Shikamoo nani? Huyu ndo baba yenu eh?
Aju aju juju aju.
Hapo hapo.
Wewe kubwa zima hivi, una vipi?
Si ndio umeniambia nilete wote watatu ndo hao.
Sasa hebu wako kama kwa mdundo.
Huyu kipofu haoni. Ah.
Na huyu ndo alipiga mikanda na shoga yake siku zile.
So mimi.
So wewe ni nani alipiga mikanda?
So mimi.
Wewe najua sio chizi.
Naomba unisamehe.
Wewe tatizo lako huoni kuomba msamaha, unaweza omba msamaha.
Nakuomba usamehe.
Eh?
Nimekosea, nakuomba usamehe. Napata tabu sana ndugu zangu.
Awo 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 awote.
Halo. Hebu tulia. Nikusamehe. Ningekufanya kama ndugu zako ningefanya. Tulia huko. Mama yangu. Halo, hebu nisaidie bwana. Nisaidie mizigo yako bwana.
Siwezi mganga, kwao.
Mshike ndugu yako vipi? Acha
Oh!
hii shida kubwa hii.
Ah.
Nyonya.
Tamu na
Dada hao ndogo tu hao. Walifanya wajanja siku zile, anabakia dada yangu. Nikamwambia muje muombe msamaha mtaki.
Ile ilikuwa bahati mbaya tu.
Hebu hapa kidogo hii.
Oh,
Lamba.
oh,
Ah, fungue kamba.
Beni.
Fungue kamba wewe.
oh.
Mbona unamfungua?
Hapana wewe, fungue kamba.
Beni.
Makalani. Makalani.
Dada.
Wewe msanii.
Beni.
Wachukuja kuja wachukuja wachukuja.
Makalani. Makalani ndugu yangu. Umepona? Beka.
Wewe, acha kunishtua wewe. Chizi kabisa walifaa chizi milengo. Nani kidogo hapa? Na wewe hapa kulialia, njoo hapa. Halo, njoo hapa. Njoo. Unataka akaka pole sipole.
Nataka.
Eh?
Nataka.
Una uhakika? Ah, njoo hapa. Nipiga kolabo siku zile na ndugu zako. Hii ni muda wako leo. Haya, kaa pale. Ehe, na wewe kipofu nikusaidieje?
Mimi nataka nipone ndugu yangu.
Unataka upone?
Macho sina, napata tabu.
Oya, mbona mmenifunga kamba?
Lakini akili unazo. Hebu mfungue lichizi lako nalo mikaa.
Beni.
Kamba kamba kamba.
Beni ndugu yangu.
Oya, vipi ndugu yangu?
Beni ndugu yangu.
Wewe tulia kwanza wewe sio.
Oya, Beka boy.
Sina macho ndugu yangu, sioni ndugu yangu Beni.
Oya, Makalani. Shida nini mwanangu?
Naumwa.
Mbona umenipaka paka maunga unga vipi?
Baba, nisaidie nami basi macho nione ndugu yangu.
Akili unazo lakini?
Nazo.
Eh?
Nazo baba.
Nikupe kazi mara moja.
Oh, sister, kwani shida nini?
Nataka usimame katika kwa sababu wewe akili unazo ile uone.
Mbona umenifunga makamba?
Unaweza?
Ungenisaidia kwanza nione.
Makani.
Nataka ukatike kwanza.
Mbona maunga unga hivi?
Mimi sijui.
Eh?
Sawa.
Unaweza?
Naomba nilale kidogo.
Unataka kupona utaki?
Naomba nipumzike.
Nataka nipone.
Ulivyonipiga mikanda siku zile ulijisikiaje?
Nisamehe ndugu yangu.
Na mimi nikikupiga
Sawa.
utashukuru eh? Eh?
Sawa.
Sio taratibu za uganga zilivyo. Hebu sogeza kichwa huku kidogo, eti kichwa sasa.
Upo wapi?
Huku njoo huku.
Huyo haoni taratibu.
Oh, taratibu basi mganga, taratibu basi.
Eti huku. Unaona uone? Hebu tulia kwanza, acha.
Kwa mwanangu mimi huyu mwanangu Beka Boy kabisa yani.
Tulia hapo. Hii nini?
Dawa
Nyonya. Nyonya. Nyonya hapo nyonya.
Sister, kwani sisi tunakuja kufanya nini hapa?
Unataka kupona utaki? Eh?
ya uchungu.
Eh?
Ya uchungu.
Ya uchungu eh? Umesikiaje? Eh?
Ya uchungu.
Ya uchungu eh? Aha.
Nisaidie nipone.
Nikusaidie upone. Wewe mkubwa mwenzangu unasemaje?
Msaidie kakaangu.
Maana hata ile sura nuru yote imeisha. Umechoka. Eh? Haifai unajua kupiga collab. Tulia wewe kipofu.
Sasa mganga usimpakae sana basi kama hivyo.
Halo, nitakurudishia uchizi wako ujue. Unajua mjanja kwa sababu ushapona eh?
Basi.
Alafu ndio kuja kumchukua dadangu siku zote ungeenda kupiga mtungo, au sio wewe?
Basi nisamehe.
Nimwache nikwambie wewe.
Basi mwa.
Nisamehe mkubwa.
Eh?
Nisamehe. Naomba nisamehe mkubwa.
Nakula kidogo. Hebu toa mkono wako hapa. Angalia.
Alhamdulillah.
Unaona?
Beka Boy.
Eh?
Dada shikamoo. Beni.
Beka unaona?
Da makalani naona ndugu zangu. Vipi brother?
Mwanangu pole sana.
Safi. Bwana.
Pole kwa matatizo.
Nishapoa ndugu yangu.
Kaka yeye.
Kakako nani? Eh?
Tusamehe ndugu yangu. Yaani
Niwasamee. Haya, nataka muende kule afu mrudi kinyume nyume.
tusamehe brother.
Kaka tunaomba nisamehe.
Oya wewe vipi wewe? Hebu changamka basi. Vipi? Hebu simama angalie kwanza ndugu zako.
Kaka zangu.
Oa makalani.
Salimia ndugu zako kwanza.
Njani.
Huyu kaka ndo kanisaidia mimi hadi wote kufika hapa.
Amka usalimie ndugu zako.
Mimi peke yangu nisingewaweza.
Oa mwanangu.
Salimia ndugu zako kwanza.
Huyu kaka ndo kanisaidia mpaka je nimefika
Oa mwanangu.
Oa asante sana
hapa.
Babako nani?
mwanangu. Asante sana mwanangu.
Ndio dunia ya.
Asante sana kaka.
Washenzi nyinyi. Najiona bado. Wewe mama nani mama mtu eti mama mtu. Wewe kiboko kaa hapo. Kaa hapa, sogea huku. Sogea wote huku.
Shukrani sana dada.
Haya, shika hii mzungushie shoga yako. Eti shoga yako. Mzungushie mdogo wako mara tatu. Hebu niangalie. Wewe uko upande gani?
Tusamehe.
Wajawazito wanawake?
Hata sielewi.
Unavyovaga ile unajifikiria vipi? Uko mwanamke mwanaume?
Ule ndugu yangu ule ujana tumisirudi tena.
Sasa hili ni onyo kijana, sawa? Kuanzia sasa mbadilike.
Ndio.
Maana siku zile mimi nilivyokuja nilikuona wewe ni mtu wa maana sana. Na nikaona ni mtu mwenye busara sana. Na nikakufesi wewe tuongee tuyamalize haya majambo. Laiti ungekubali mapema, haya majambo kwa tushamaliza mapema wala hata asingetokea. Lakini ujeuri wako, ukiburi wako ndio umekufanya yote wadogo zako watokee wazalilike mtaani. Alafu kazi yao kubwa hawa ni kubaka dada za watu. Wako watu hao watatu ni kempu. Wanachimbo lao wanaenda wanabaka dada watu, wanachukua huyu kesho, leo wanachukua huyu. Sasa dunia sasa hivi imeisha. Watu wameharibikwa na vichwa, wengine wana ukimwi. Ushaelewa eh? Wengine sasa hivi ndio kama hivyo, sisi hatuelewi, tunalipa kwa kuroga. Sasa mwingine anaweza akamuua kabisa.
Kweli rafiki yangu.
Umri mliokuwa nao sasa hivi inabidi mbadilike vijana. Kwa kwenda msikitini aende, kwa kwenda kanisani aende, toa sadaka katika jamii inayokuzunguka, kaombe msamaha katika watu wabaya, mwambie jamani, mimi nishabadilika. Sasa hivi nishakuwa mtu mwema, siwezi kufanya matukio tena ajabu ajabu.
Kuanzia leo hii tunapotoka hapa, sisi tumebadilika na tutakuwa tena watu wa mambo yale.
Sawa sawa.
Tusamehe ndugu yangu.
Vijana wazuri, kijana kama una sura nzuri kabisa, bulbul mashallah. Eh?
Hapo hapo.
Angalia huyu. Nguvu kazi kabisa, unaweza kwenda kufanya kazi viwandani, lakini kazi kuyamba lips mdomoni tu.
Mnaambiwa nyie ndugu zangu musikie, mnataka mubadilike.
Eh? Wewe. Eh? Wewe kabisa unaweza kuwa mtangazaji. Eh? Mambo unaofanya tofauti na umri wako.
Tulia basi, mbona unaita kama hivyo sasa?
Mwangalie.
Unamwangalia vipi kama hivyo?
Mganga hajaacha tabia yake anikolomea.
Yupi?
Basi
Wewe usimkoromee mwenzako.
Huyu hapa.
Nisamehe.
Jamani, nawaambieni. Mtakaporudi huko vijijini kwenu, Tafuteni kazi za kufanya, Muislamu aswali, Mkristo aende kanisani, toeni sadaka, pitieni mmoja mmoja wale mwabaka wote muombe msamaha, jamani tushabadilika, tushakuwa ni watu wengine, tunaanza maisha mengine. Sawa?
Haina shida.
Nashukuru sana.
Fanyeni muondoke.
Mke wangu, mchele leo mnunulia wapi? Mbona mzuri sana? Una hata shule nyingi?
Mimi nako ule mchele mkorofi mkorofi pale. Ambao ukienda pale,
Mzee gani?
yule duka la hapo mbele hapo. Ukienda na hela ndeke uende na hela kamili. Ukimpa hela kubwa chenji hakupi.
Yule mzee inaonekana kipindi cha nyuma cha ujana wake alikuwa mtata
sana.
We kipindi hicho cha nyuma huko walikuwa wananikodi mimi kwenda kuwapikia katika mashughuli. Watu walikuwa wadilamba. Hapo useme mimi nitakupikia matope, nataka nikuoneshe leo.
Hapo sasa umenifunga.
Nakufunga wewe, subiri picha limeanza ile, nataka nikutolee kitu leo, mbona utadilamba?
Sema tu ndio hivyo, ukisema dida wala kisiwe kigumu, kiwe kitamu.
We
Unishinde hadi mimi sasa.
najua vizuri. Naona utajilamba. Sema nini mke wangu?
Naam.
Mimi bwana nimekaa nimeona kama pombe sio lolote sio chochote. Nimeona mwisho wake itakuja ituharibie sisi maisha yetu, mimi na wewe, nyumbani yenyewe tafalani. Lakini kakaa kwamba umemwita mjomba, umemwita rafiki wangu wa karibu, nia na mazumuni mimi mumeo nibadilike.
Ndio.
Na yote kwa ita hivyo, mimi nilikuwa nachukulia kwa ukali, kukupiga, kukusema, lakini ulikuwa una nia mbaya, ulikuwa una nia mzuri kwamba mumeo mimi nibadilike, ni mtu wa kuyajenga na kuyapangua. Mke wangu, kwa hilo nimegundua ina makosa makubwa sana. Nimeona bwana nibadilike mke wangu. Mimi pamoja na wewe nakusikiliza tu, tunapanga tunapangua. Kwa makosa niliyokuuzu huko nyuma, naomba tusameane, tuyagange yajayo, maisha yetu yaendelee. Waliokuwa na vimacho vya usda watuone donge.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo mimi nimegundua mke wangu kwamba nijirekebishe. Kuanzia leo pombe mimi naacha. Utonisikia mimi ninunua mguu wangu kwenda kunywa pombe. Sitaki nikuuze mke wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Napenda pia.
Unajua mzuri. Unajua nini?
Usiniambie hivyo.
Ile gesi kani imeisha.
Ile gesi mwenzangu imeisha. Wewe mwenyewe kipindi kile ndio tena shetani kashakukalia kichwani hapo. Unaelewa babangu nikikwambia masuala ya gesi.
Mwanaume wa ovyo mimi kabisa.
Ah, ila tu mimi nashukuru kwanza.
Mke wangu wewe haitakiwi uchafuke na mikaa. Rangi yako ile haitaki ingiwe madoa. Wewe na mikaa wapi na wapi?
We.
Kwa kweli.
Ila jamani, sasa hivi najivunia ulivyobadilika, umekuwa mume wa mtu kamili. Sasa huyu ndo Frank nilokuwa namtaka, sio yule Frank Chapombe. Yule mimi nilikuwa siliziki naye kabisa.
Kwa hiyo kwa leo najichukia, yani najichukia mimi mwenyewe, yani najichukia. Tena najichukia sana. Muda wote leo nimeupoteza, hatuyapangi wala kuyapangua, mimi muda wote ulevi. Ulevi sio lolote, sio chochote. Lakini mke wangu naomba mimi unisamehe tu. Haya ya kupita, hakuna binadamu alokamilika. Kuanzia leo mke wangu, sitogusa pombe wala sitanunua mimi miguu yangu kwenda kilabuni kwenda kulewa. Sitaki mimi nikuuze mke wangu. Kuanzia leo mimi Frank wako yule yule ambayo wa nyuma ambao umemzoea. Na kajimbo kazuri ambacho nataka nikuimbie ili mapishi yaende vizuri. Mke wangu nakupenda, wewe ndo wangu wa thamani. Tumalize tofauti wetu, turudi kama zamani. Mke wangu nakupenda we, wewe ndo wangu wa thamani.
Unajua wanangu, tumefanya ukatili mwingi sana katika hii jumba. Tumewadhalilisha wanawake wengi sana ambao Tumewakosesha haki zao za msingi. Tumekataa mimba za watu wengi. Mwanamke mmoja tunatumia wanaume watatu. Kwa hiyo tumefanya kila aina ya dhambi humu ndani. Ni kitu ambacho kimetutokea puani. Nusu ya kufa. Tumedhalilika mitaani kwa ajili ya hichi kitu. Kwa kawaida mimi nasema leo, kama kuna sehemu yoyote nilikosea, kama kuna upande wowote nimekosea Mwenyezi Mungu, leo nimekuja katika hii nyumba ambayo tulikuwa tunafanyia maasi, matatizo mazito. Tunajiita sisi ndo vijana wajanja. Mimi leo nimekiri, sitoweza kufanya tena hivyo vitu mpaka naingia kaburini, na nitabadilika, nitakuwa kwenye miongozo kama dini yangu inavyosema na imani yangu inavyosema.
Kiukweli ni mengi sana nimeyafanya kwenye hii nyumba. Ni wanawake wengi nimewadhalilisha kwenye hii nyumba. Nimefanya vitu vingi vibaya. Nimewadharau wengi. Ila leo mimi Beni, kwa kilichonitokea, hiki ni kiapo kwangu mimi. Siwezi rudia tena kitu ambacho nilichokifanya. Mwenyezi Mungu, naomba hata uniongoze katika hili ninalolisema, nisiweze kunitoka hata moja. Najua wewe ndio umenipambania mpaka nimefikia hapa. Sidhani kama kuna mwingine anaweza. Sina cha kusema zaidi ya hicho Mungu. Niseme tu asante.
Tulistahili. Yote yaliyokuta ilikuwa ni haki yetu. Kwa sababu watu walipolia sisi tukusikia sauti zao. Mungu naomba unisamehe. Hakika sisi ni wakosefu wakubwa. Hatukupaswa kabisa kufanya vile vitendo. Kwanza leo naomba tubadilike. Tubadilike ndugu zangu, tusiwe. Tusirudi kwa tulipotoka kabisa. Tumezalilika sana, tumeteseka sana, tumekuwa machizi, jamii imetudharau. Tumekuwa tuna taswira nzuri tena katika jamii. Ila tubadilike rafiki zangu. Ya, kwa majina naitwa Yusuf Makarani, wengi wanapenda kuniita Makarani. Nimecheza katika hii series ya Kiapo kama brother fulani hivi muni muni, lakini sio kweli, maisha yangu ni mstaarabu sana. Kikubwa tu kwamba tunaomba support shabiki zetu, watu wetu, naomba mtusupport kwa mtandaoni YouTube, naomba msituchoke. Tunapokosea mtuelekeze. Tuna vitu vingi vizuri, tunaahidi kwamba tuna kazi nyingi nzuri zinakuja. Kwa hiyo tusiachane, tushikamane. Muendelee ku like, kusubscribe nini, ku comment. Yeah, kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Yeah.
Mambo vipi wadau? Jina langu naitwa Abubakar Nasoro, almaarufu naitwa Benjeko Master Public Informer, half man half amazing. Mimi katika tamthilia ya Kiapo nimecheza kama brother au mshikaji muuni, mshikaji ambaye anapenda sana kubaka wanawake wa watu, yani mtu ambaye sio mwenye maadili ambayo hafai kuigwa kabisa katika jamii. Unajua hata katika Vitabu tunavyosoma, kwa mfano tukizungumzia katika riwaya tulizosoma, katika kazi ya fasihi yoyote lazima iwe inaelimisha na inaburudisha. Kwa hiyo katika kazi yetu sisi ya fasihi tumejaribu kufanya vitu ambavyo vinatokea katika jamii, yani vitu ambavyo vinasawili maudhui ambayo tunayoishi. Mimi nimevaa maudhui kama ya wale watu ambao wapo katika jamii ya kufanya wanawake kama chombo cha starehe. Ni mimi naitwa Benjia Kumasa, lakini cha kuomba leo nipo hapa kwa ajili ya kuwaomba sana boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters, kwenda YouTube pale, kwenda kuangalia tamthilia hii ya Kiapo, lakini pia bila kusahau kucomment na kulike. Angalizo, usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na ili uwe wa kwanza kupata tamthilia zingine zinapokuja. Yajayo yanafurahisha sana. Mimi ninachowaomba sana ndugu zangu, kama kuna kitu chochote tunachokosea, msisahau kucomment pale, bwana mtu fulani kidogo performance hivi au hivi, na tunapopatia pia msisahau kutupa hongera. Thank you. Bye bye.